Jana tumeona kile ambacho CAF kwa muda mrefu waliwanyima, jana baada ya kuwapatia wameenda kukitumia kuanzia katika eneo la mashabiki katika uwanja wa Tripoli International Stadium ambao wameenda kuchezea jana.
Yes.
Angalia uwanja ambao unaenda kuchukua takriban mashabiki 45,000 na zaidi, wao wameenda kuujaza, ilikuwa ni full house. Jana tulikuwa tuuoni mashabiki wa Simba, na kila sehemu ulipokuwa ukiangalia ilikuwa ni rangi ya kijani na nyeupe, na hiyo ndio rangi yao ya nyumbani, au tuseme ndio rangi ambayo inapamba jezi zao, na jana ndio ilikuwa imetakata katika uwanja wa Tripoli International Stadium. Sasa hii inamaanisha kitu gani? Hii inamaanisha ni kwamba ni klabu ambayo ina mashabiki wengi, na nilisema klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1950, hii ni klabu ya pili kwa mafanikio pale nchini Libya.
Libya, ukiacha na Al Ahly Benghazi.
Imechukua mataji 13 ukiachana na Al Hilal Benghazi. Sasa jana pia Al Hilal Benghazi walikuwa nyumbani na walikuwa na mchezo katika jiji jingine, jiji la Benghazi.
Walikuwa nyumbani ya. La Benghazi.
Sasa hebu angalia picha, kuna vilabu viwili vikubwa. Kwa mfano hapa Tanzania Simba na Yanga wanacheza, lakini katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium ambapo Simba anacheza mashabiki wanajaa, na kule ambako Yanga wenyewe wataenda kuchagua kucheza uwanja unajaa. Hebu patie hiyo picha au taswira. Na michezo yote jana ilikuwa ni ya CAF Confederation. Kwa hiyo Simba alikuwa anacheza kwenye uwanja ambao alikuwa anajua ni una pressure kubwa sana, na kitu pekee alichotakiwa kukifanya ni kupata matokeo yale. Sasa tutakuja kujiuliza matokeo haya aliyopata Simba yana advantage kiasi gani? Mwaka wa 2022 Simba wakati anatolewa na Orlando Pirates katika hatua ya robo finali.
Yes.
Orlando Pirates alienda hatua inayofuata.
Yes.
Alivyoenda hatua inayofuata alikutana na nani?
Aenda finali.
Alikutana na Al Hilal Al Ahly Tripoli.
Benga hii hapa triple.
Kwa hiyo nusu finali mwaka 2022 Aprili, manake Aprili 24 ndio Simba alitolewa na Orlando Pirates pale Afrika Kusini kwa penalty. Mchezo uliofuata alikutana na Al Ahly Tripoli. Al Ahly Tripoli akatolewa pale na Orlando Pirates akaenda finali. Kwa hiyo katika mara ya mwisho Simba anacheza CAF Confederation, Al Ahly Tripoli yeye alienda nusu finali. Jana kuna kitu nilikuwa nakiangalia kwenye ule mchezo, kulikuwa kuna mabango mengi sana yalikuwa yanaonyeshwa. Lakini kuna bango moja mimi nililiona.
Yes.
Ile bango lina mtu mmoja ni kama askari ambaye ana mishale, ambaye target kubwa ni kombe ambalo liko mbele la CAF Confederation. Sasa ile ina maana gani? Hii ni timu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana, hususan kwenye swala la usajili msimu huu ambao alienda kuufanya. Wamefanya sajili ambazo ni bora sana, wamefanya sajili za wachezaji takriban 9 ambao hawa wachezaji wana majina makubwa na wametokea kwenye vilabu vikubwa. Yaani watu lazima wafahamu hivyo. Msimu wa 2022 2023 Mabululu, mchezaji kutoka Angola ambaye anaitwa Agostinho, jina lake halisi, jina la utani ndio hilo Mabululu ambayo tunamfahamu. Huyu ni striker ambaye kwenye ligi ya Misri alisajiliwa kwenye klabu ya Al Ittihad Alexandria ya pale nchini Misri, ambaye anatoka katika mji wa Alexandria. Yeye alikuwa ni top scorer akiwa na magoli 16. Msimu huu tunaozungumza yupo hapo katika klabu ya Al Hilal Tripoli. Hebu patia picha, unaenda kumngoa top scorer wa Egyptian Premier League EPL ambaye akitoka pale daraja moja kwa moja ni kwenda kucheza barani Ulaya, lakini unamleta katika klabu ya Al Hilal Tripoli. Maana yake nini? Hii ni klabu ambayo imewekeza usajili mkubwa sana msimu huu. Wamemsajili mchezaji kutoka Esperance de Tunisia ambaye tayari ana medali ya michuano ya CAF Champions League, alichukua tena mbele ya Al Ahly ya Misri. Kwa hiyo wana wachezaji wengi, wana wachezaji ambao pia wametoka Al Merrikh ya Sudan. Beki wao kuna beki pale moja Bentu ametoka Al Hilal Al Merrikh ya Sudan. Lakini pia wana wachezaji wengine, wana mchezaji kutoka Wydad Athletic Club wamemrudisha, ni Mlibi wamemrudisha pale. Kwa hiyo wana wachezaji wengi kutoka vilabu vikubwa. Nimesema wamefanya sajili 9 za maana kabisa, ukiachana na wengine wa humo ndani ambao walikuwa ni wakubwa wamewasajili hapo. Lakini ukiachana na hayo, nimeshasema mara ya mwisho walishia tu nusu finali. Na ukiangalia sasa target yao, usajili waliofanya msimu huu ni kwamba wasiishie hapa. Kwa hiyo Simba kukipata hiko alichokipata kitakuwa kina manufaa makubwa sana, kwa sababu safari yao huko mbele huenda ikawa ni ngumu zaidi kama wasingepata matokeo yao jana. Hebu patia picha, jana wangeenda kuruhusu magoli ingekuwaje? Yote kwa yote, Simba jana mimi nimeona kitu ambacho walifanikiwa sana ni kuanzia katika eneo la golikipi ambapo alikuwepo Spider na msemea Kamara, Musa Kamara jana amefanya kazi yake kubwa.
Yes, Musa Kamara.
Ile kazi ambayo walikuwa wanamuona Simba akiifanya katika timu ya taifa ya Guinea pamoja na klabu yake ya Horoya ndio imeenda kufanyika jana.
Na Horoya.
Jana amefanya zaidi ya save 4. Ukiachana na ile save ya kichwa ambayo alienda kuiokoa, save ya Mabululu ambayo alienda kuiokoa na mipira mingine ambayo ameenda kuifanya, naweza nikasema very appreciation kwamba hakuna mtu ambaye kwa sasa Simba wanaweza wakamwamini kwa asilimia zaidi ya 90 kama sio Musa Kamara.
Kama Musa Kamara.
Lakini eneo jingine Simba alienda kufanikiwa ni kwa pacha Che Malone Fondoh pamoja na kijana Abdulrazak Hamza.
Na Abdulrazak Hamza. Yes.
Ni vijana wachache sana wa Kitanzania ambaye jana amecheza hana press.
Jana kuna mtu tulikuwa tunatizama naye mpira.
Yeah,
Clearance nyingi, mipira ya juu mingi sana vichwa ameicheza.
Yeah.
Alafu ukimwangalia kijana Abdulrazak Hamza jana alinikabia vizuri sana Ahmed Mohamed Kraua ambaye mashabiki walikuwa wanaimba jina lake. Yaani
Yeah.
Kabla hata hajaingia.
ulikuwa ukiona mashabiki kule juu wanapiga nyimbo, wanapiga makofi, wanaimba Ahmed Mohamed Kraua. Sasa huyu ni top scorer wa msimu uliopita, ana miaka 35 na amekaa hapo muda mrefu kwenye klabu akiwa na miaka zaidi ya miaka misimu miwili, misimu mitatu, na ndio amekuwa top scorer wao kwenye klabu kwa muda mrefu, na mpaka sasa yeye ndio ambaye anaongoza kwenye magoli kwenye klabu. Ukiangalia kwenye ile rank ana magoli zaidi ya 6 kwenye klabu yake. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye ukiangalia Mabululu alishindwa, ingawa kuna makosa madogo madogo. Mimi kitu kilichonifurahisha kijana clearance akienda chini kufanya tackling alikuwa anafika.
Yeah.
Yaani kama ni mguu alikuwa mkuti mchezaji kwenye mguu ila anaukuta mpira. Sasa unakuta kwa mabeki wote wa Kitanzania kwa sasa hivi waliojizolea umaarufu huo ni Baka peke yake kutoka pale Yanga.
Yeah. Yanga.